Leo hii ikiwa ni Novemba 27, ikiwa ni siku ya uchaguzi wa serikali za mitaa, ambapo nafasi ya kiti pamoja na wajumbe wa serikali za mtaa leo wananchi wanapiga kura, ikiwa ni sehemu ya kutimiza haki yao ya msingi kikatiba. Hapa ni katika shule ya msingi Kambarage ambapo wananchi mbalimbali wakiwa wamejitokeza hapa, akiwemo mbunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mbunge wa jimbo la Mtwara mjini pamoja na familia yake wamefika hapa kwa ajili ya kutimiza haki yao ya msingi, wao wakiwa kama wananchi wa nchi ya Tanzania. Mimi ni Heri Abdalla na hii ni CHIVIHI Media, tukiendelea kukupa updates mbalimbali ambazo zinaendelea katika vituo vya uchaguzi. Hapa ni katika shule ya msingi Kambarage. Endelea kutufuatilia, subscribe, like, share na comment ili uweze kupata updates mbalimbali zinazoendelea.
Tunawashauri wajitokeze waje kupiga kura, muda bado upo na unaendelea.
Watu jinsi walivyojitokeza, wamejitokeza tu vizuri, kwa sababu unapotaka kuzungumzia hali ya wapiga kura unaona yale maboksi jinsi yalivyokuwa yamejaa. Yaani muda huu tunazungumza saa 3, lakini zile boksi zote zimeshajaa. Kwa hiyo watu wamejitokeza kupiga kura. Waendelee kuja kupiga kura, kwa sababu lengo letu ni kutafuta sisi wenye viti. Na sina shaka kama nimeona maboksi yote yale matatu yamejaa vile. Kwa hiyo watu ile saa 2 kamili watu wameanza kuja kupiga kura na bado watu wanaendelea. Na hata TANAP ile ukiangalia kwenye reja yao watu wengi sana wamesha. Ndio maana unaona hata mtaa huu hapa kuna wagombea wa CCM peke yao. Lakini angalia TANAP yenyewe unavyoiona ni kubwa sana kwenye wapigaji wa kura. Kwa sababu yale tuliokuwa tunayazungumza kwenye mikutano ya hadhara wananchi walituelewa. Kwa sababu kama wasingetuelewa watu wangesema mgombea wenyewe yuko peke yake tu mmoja, mimi siwezi kwenda. Lakini umeona watu wamejitokeza kwa wingi sana kuja kupiga kura.
Zoezi leo watu wamejitokeza sana sana kwenye vituo vyangu vyote 12 vya kata ya Shangani. Wananchi wengi wamejitokeza kuja kuwachagua viongozi wao, na tunaendelea kuwahimiza na kuwasisitiza wajitokeze kuja kuwachagua viongozi wao ambao wataongozea kwenye serikali zao za mitaa kwa ajili ya kuwasimamia miradi ya maendeleo na kuwaletea pia maendeleo.